Mtazamaji, nafikiri umekuwa ukifuatia vizuri video zangu na nakumbuka siku ya kwanza tulimimina hizi nguzo hapa, hii hapa moja na hii hapa ya pili na hii hapa ya tatu. Nafikiri kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa video zangu nzuri ambazo zina mafunzo na zinaonyesha mwelekeo mzuri wa ujenzi, unaweza kuwa umejifunza kitu. Na hizi ni nguzo nyingine tatu ambazo pia tumezidesign na tunazidesign kwa namna nyepesi ambayo sio ya gharama, na bado jengo linakuwa tu vizuri. Ni nguzo tunatumia formwork za mbao. Na kumbuka kama unaweza ukaangalia vizuri, hizi nguzo tumetumia mbao, tukafungua hizi nguzo. Baada ya kuzifungua hizi hapa tukaja tukafunga tena kwenye hizi hapa. Kwa hiyo hamna gharama kubwa imetumika, maanake mbao zile zile za nguzo hizi tatu ndio zimehamishiwa kwenye nguzo nyingine tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tunavyo balance uchumi kwa watu ambao kidogo wana mamilioni sio mengi, lakini wanataka kujenga, kufanya kitu. Kwa hiyo ujenzi unawezekana tu, inategemeana na matumizi. Kwa hiyo mimi ningewashauri mjaribu mbalimbali hapa, jaribu tu. Fanya majaribio uone kwamba je, tutakufanyia kazi gani. Ni kazi ambayo tumekuwa wazoefu na tunaweza. Hatuwezi kusema tuko perfect sana, lakini kiasi fulani tunajitahidi kufanya kazi. Kwa hiyo ningewapenda sana ndugu watazamaji, mjaribu kututafuta kwa namba ambazo tumekuwa tukizituma katika clips zetu ambazo zinaweza kutuunganisha mimi na wewe ili tuweze kufanyiana kazi. Kwa hiyo kazi hii inaenda na haijachukua muda mrefu, ina kama miezi miwili, inaendelea vizuri. Kuna wakati tunasimama kwa ajili ya upungufu wa material na ya hapa na pale, lakini tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ningewashauri ndugu watazamaji wangu, mjaribu kushare video hizi, comment pamoja na kulike ili watu wengine waweze kuona, wanaohisi labda ujenzi hauwezekani kwa simple way. Kwa hiyo tunafanya kazi kama hivi na tupo kikundi cha watu ambao tumesomea vitu hivi, wengine na uzoefu, wengine hawakusomea lakini wana uzoefu. Kazi zinaenda na mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo jengo hili nafikiri nimekuwa nikikupostia tangu nilipokuwa nikilianza mpaka wakati huu. Naendelea kuenjoy video zangu za ujenzi, furahia, na nitaendelea kukupostia clips nyingi ambazo zitakufanya ufurahie kabisa. Kwa hiyo kama unavyoona leo tumemalizia kumimina hizi nguzo tatu ambazo zilikuwa zimebaki, maana ghorofa hili ni lina nguzo sita hapa juu ambazo ndo zitakazo kuja kubeba tofali, then vyumba. Tayari juu tunafunga beam, tunaezeka na bati. Nitaendelea tu kukupostia, utaona shughuli zinavyokwenda, na hakika tunafanya kazi bila kukusumbua, wala hakuna tatizo kabisa. Na naomba nizidi kuwakaribisha kabisa kwa namba zangu 07666555 867, 0766555867. Tunapatikana Shinyanga, Kahama, Tanzania. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. I mean tunapatikana Kahama, Shinyanga, Tanzania ya. Karibuni sana na tutaendelea kuwapostia. Na hapa natoka hapa kuna nyumba tunaenda kuipiga bati, nyumba ya kawaida, na pia nitakuonyesha video. Maanake hapa tumesimika hizi nguzo bado mapema, tunaenda kupiga bati sehemu nyingine. Kwa hiyo tunafanya kazi usiku na mchana, hakuna kulala, kwa sababu maisha yenyewe yako wapi? Hela yenyewe imekuwa ngumu. Tunafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, mbona huyu fundi amenipostia picha yuko kwenye gorofa, muda huu tena ameposti nyingine yuko kwenye nyumba na paua, inakuaje? Kwa hiyo ninakupa tu mwelekeo, utakuja kuona tena, nitakupostia video nyingine ambayo nipo na paua. Manake kule nimewacha mafundi wanaendelea kupiga bati. Kwa hiyo na mimi nafika kule naanza kutwanga. Maana tunapelekea moto kazi sana. Umri huu wa ujana ndo wa kufanya kazi. Maana tutakuja kufikia muda fulani tutashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi kweli kwa sababu madam zinapatikana na madam tuna nguvu. Kwa hiyo tutakuja kufikia umri fulani, kufikia miaka 40 huko, hatutaweza kuzifanya hizi kazi kwa kuzipelekea moto. Kwa hiyo ninawahitaji sana mnipe kazi ili niendeleze maisha yangu. Maanake maisha yangu yanategemea ninyi wateja, mnipe kazi. Na mkiniacha bila kunipa kazi nitaua watoto njaa. Asanteni sana. Asante sana, asante, asante, asante. Na mchana mwema. Baadaye tutaonana kwenye bati.